Ndugu yangu, kaka ndo ameshatuacha hivyo na ameacha mtoto mkubwa yule wa kiume, lakini cha kushangaza anatapatapa, anaishi kwenye mageto huko pasipojulikana. Na wewe ndo dada mkubwa, majukumu yote umeyabeba wewe, lakini cha kushangaza upo kimya, uzungumzii lolote. Hebu tuzungumzie hilo kwanza, hilo swala unalichukuliaje?
Yaani wewe hapo unataka mimi nizungumzie nini? Alafu swala la dada mkubwa marehemu alivyokufa hajasema wewe nakufa, wewe ndo utamlea huyu. Jukumu la kumlea mtoto ni la kwetu sote. Yaani sisi ni mashangazi, tumlee yule mtoto wetu. Sio kuniambia ati dada mkubwa. La pili, chumba changu unajua kama shemeji yako anakujaga muda wote saa 24/7 yuko hapa. Unataka kuniletea balaa gani? Utamweka wapi yule? Na unajua humu ndani kuna mpangaji na mpangaji hawezi kung'oka.
Yaani akili ya nyau ubongo wa kuku, unajizima data eh? Unajisahau kabisa kama wewe ndo shangazi. Hii nyumba amejenga baba yake. Baba yake sisi yule kaka yetu. Kaka yetu alitulea vizuri na sisi inabidi tumlee vizuri mtoto wake. Inabidi atoke huko anapoishi kwenye mageto aje kuishi hapa, mpangaji huyo atoke.
Wewe mbona unataka kunichonganisha na marehemu wewe? Yaani huko aliko marehemu anione mimi mbaya, yaani kama mtoto wake namchukia. Wewe usilete balaa humu ndani. Manake wewe shemeji yako anayekuja, wewe unaenda kukaa chumba gani kwanza?
Mimi nahamia chumba chako, mpangaji huyo anatoka, nachukua virago vyangu nahamisha chumbani kwako.
We! Thubutu.
Yaani wewe utake usitake, kama hii nyumba alijenga kaka, basi na mtoto wake atakuja kuishi hapa.
Chumbani.
Habari ndo hiyo.
Pungasese, nisikilize kwa makini tena, utege ili sikio lako la kulia na la kushoto unisikilize wewe mpumbavu mmoja.
Nishafika kituo cha mwisho.
Yule kijana usimlete hapa, hamna pa kukaa. Wewe chumbani kwangu sikutaki. Manguo yako machafu, angalia chumba chako unavyoishi. Maskini ya Mungu uniletee kunguni. We ishia huko huko.
Kama labda hii nyumba ulijenga wewe, nitakusikiliza. Ila kama alijenga kaka, anaingia huku anatokea huku. Unafanya yani hapo tu nikwambia tu nampiga mbuzi gitaa. Nimeshasema ataishi hapa, atafanya mambo yake hapa, kila kitu kitakwenda namna hadha. Na nikisema nimesema.
Wewe kwani nimekwambia mimi sitaki aishi hapa, kwani namchukia? Lakini sasa atalala wapi jamani yule mtoto?
Mpangaji anatoka, mpangaji anatoka, mimi nahamia chumba chako.
Sasa jamani, mpangaji atoke na unajua michezo kila kitu upatu, sijui vikoba, mimi hela nachukua kwa mpangaji, naishi kwa sababu ya mpangaji. Kwani haribia utaratibu wa maisha yangu Pungasese.
Yaani chumba ndio umekifanya mtaji ili ulipie michezo yako. Sasa kwa taarifa yako umevaa gama umevaa gila. Yaani nishasema na nikisema nimesema. Tena ngoja niende nikamtafute hapa kwenye simu nijue iko wapi nikamsake. Uwe mpangaji wako jioni ile tu achoropoke.
Huyu leo majini yake yamemtuma nini huyu?
Pungasese, punga. Karibu, tushafika nyumbani. Hapa ndo kwa baba yako. Usirudi tena huko mazingira uliokuwa unaishi. Nyumba hii hapa yote ya baba yako kajenga baba yako hapa. Na chumba chako wewe kile pale. Nishakuandalia mazingira kabisa, utaishi pale. Jiachie shangazi yako hapa upo naye na unatamba naye, vitu vidogo vidogo utakuwa unaniambia, mimi nitakuwa namaliza kama shetani.
Pungasese, kuna ugeni hapa.
Pilipili usokula kuashia nini? Empita bwana kushoto, cheza chula.
Karibu baba eh.
Sijui unanielewa eh?
Mimi nakuelewa shangazi.
Kuwa na amani, mtu yoyote asikubabaishe, mambo yako fanya kwa amani kabisa.
Sasa mbona hujaniambia hata nipike chakula cha mgeni?
Wewe ungekuwa mwema sana, si ungemfuata huko mara mpaka. Hebu acha shobo mgando. Baba.
Emleta begi baba. Karibu babangu, karibu sana.
Hebu achaga bwana, ungekuwa na wema wewe si ungeenda kumfuata? Mimi bwana nimeenda kumfuata mie.
Bwana sisi shangazi zako sasa umeshamuelekeza kila kitu.
Ah, mshanielekeza.
Nimkuelekeze karaha kitu gani? Umesikia? Ingia kwanza hapo chumbani hapo.
Ndio.
Ngoja chukua begi lako ili nikuletee chakula kwanza upoze injini.
Punga sese.
Nini? Niache bwana.
Njoo punga sese.
Tulia baba eh.
Ah, jamani jama. Sasa huyu mbona analeta familia tena wakati mimi mazingira yangu nilikwambia wewe.
Pungasese, punga. Pungasese.
We punyeto, punye. Punyeto. Alafu hakuna kitu sikipendi na kuita unakunja sura, unakunja ngita, yani unakunja umekasirika nikuogope au? Wewe unataka kunipiga? Yaani pige. Nataka nikutume dukani. Na ninachokutuma naomba uniletee kama ninavyokuagiza. Habari ya kwenda kuniletea na kutuma hichi unaniletea hichi sitaki. Kama ni makusudi ili nisikutume nitakutuma. Utaki kutumwa hama humu ndani usile chakula changu.
We kavu ni usi ule mwenyewe.
He? Kavu hiyo chipsi. We punga sese. Punga sese.
Hebu achege jamani huyo mtoto. Nini?
Punga sese punyeto ananiita mimi kavu. Eti ananiambia we kavu ni ninamtuma, ananiambia we kavu ni nisiuende mwenyewe.
Kafiri usiojijua wewe.
Kama ingekuwa rahisi kwenda huko dukani unapomtuma si ungeenda wewe mwenyewe. Hivi ulionijua hili? Huna huruma na mtoto wa mwanamke mwenzio. Eti mimi atoke hapa miguu ngoti ngoti mpaka dukani jua lote hili unataka baruza la jua, basi ungeenda wewe. Malupe wewe.
Ah, kumbe ukisikia Mungu anakupa mitihani unayoiweza, na mimi Mungu kanipa hii mitihani. Mimi Mungu hii mitihani siwezi Mungu. Yaani mtu unaniletea kizaazaa, wewe mwenyewe kizaazaa. Mimi nitawezaje kuishi na nyie humu ndani?
Sasa sikia, yule mtoto naomba usimkalie kooni. Nitafanya la kufanya nikupe kesi ya uhaini wewe. Oho, unijui vizuri eh? Tena usinifanye nikakufungia safari nikaenda Sumbawanga, nikaenda vya kufanya vya kukufanya.
Ushindwe mtoto wewe.
Ukaokota machupa.
Ushindwe mtoto wewe. Yaani unaniendea mimi Sumbawanga?
Muache mtoto wa kaka atambe kwenye nyumba ya baba yake. Nimemaliza. Kituo cha mwisho. Muda wote unamuita muita, wewe kitu gani jamani, mtoto watu mwache atambe.
Hivi pungasese unajisikia? We punyeto, punye! Ah.
Baba, usirudi, nenda uko unapokwenda kafanya kuyafanya.
Wewe na nijitege vizuri kwenye hii migomba, maana huyu bwana alimdanganya mimi haya nimekuja kusalimia kwetu Bukoba na nyegera mangera nada.
Oda sister.
We koma, shika adabu yako, mishangazi yako mtoto mdogo wewe kindagate. Da sister yako na
Wasikia basi, kosa siku mbili mazingira ya kubeti basi.
yaani mimi nikufosie buku mbili mazingira ya kubeti. Una wazimu wewe. Hiyo buku mbili wewe si unakula unashiba hapa kutwa nzima. Yaani akili yako yote ipo kwenye kubeti tu. Yaani mimi nikupe hela yangu kachezee kamari.
Acha roho mbaya wewe. Acha roho nzito kiasi hiko. Baba, beti. Beti asubuhi, beti mchana, beti jioni ile. Asikwambie mtu michezo haramu ina pesa. Mwache abeti mtoto wa kaka yangu. Usimpangie maisha. Mbona unataka kumnyausha nafsi huyu?
Kwa hiyo wewe shangazi una akili timamu, umechanganyika, umelogwa pungasese. Mbona unampoteza mtoto wewe?
Nampoteza ndo nataka kumpoteza. Unataka tena kumtia unyonge. Hem, sikia nikwambie. Wembe una makali lakini hautumiki buchani. Kwa hiyo huyu pia anafaa lakini sio kwa matumizi yako. Huyu hapa yupo kwa ajili yangu mie.
Nisikilize wewe, baba yako alivyokufa alituachia majukumu ya kukulea, lakini sio kukulea vibaya. Hizo kamali zako unazotaka kuzianzisha hapa, ukome, ushike adabu yako na usicheze ukiwa katika nyumba hii, katafute.
Oa sister, unanipa unipi?
Cheza kamari, matajiri kibao wanacheza kamari. We sikia, wewe unavyotaka kuishi na sisi na sisi tutaishi hivyo hivyo. Uzuri mimi mwema najua kuishi naye, mnafiki najua kuishi naye. Niko full tank.
Pungasese, huyu mimi shangazi yake nitapiga ili ziwa chini nimpe laana hili. Punga sese, nitavua nguo.
Nitakupalazi dada. Nitakupalazi dada. Unajua lazi sio mpaka akupe mama au baba. Taratibu, naomba usimnyaushe nafsi huyu mtoto. Hem, njoo nikupe hela ukabeti. Twende chukua hela hapo ukabeti.
We mpumbavu wewe. We kichaa. Huyu pungasese nikimchekea huyu atanipanda kichwani na wapeleka polisi wote wawili, mlale tu hata wiki mlale tu. Mimi siwezi ujinga huu. Mimi wasahau shoga yangu. Yaani mimi shughuli ya mtu amekuja amenitunza 5,000 10,000, mimi nikampa 50,000 nina wazimu. Umetoa 10,000 na wewe unapewa 10,000. Hii ndugu wangu we.
Oa sister.
We msikilizia bwana, mimi naongea na simu.
Vipi sasa kuhusu mambo ya msosi hapa?
Msubiri nakupigia udugu wangu, unasemaje wewe?
Kuhusu mazingira ya msosi hapa mimi sielewi na njaa.
Nenda kwa shangazi yako mdogo huko. Habari ya mambo ya msosi mimi usije kuniuliza muda huu. Yaani ukazurule huko kama umenioa. Msosi, msosi bwana, msosi sana.
Kwani na wewe si shangazi yake? Chokola wewe. Unajizima data sahihi eh. Unajizima data kabisa. Wakati baba yake huyu anafanya kazi ya malori, alikuwa akitoka kwa safarini anakuletea hapa mindizi mama, unga, nyanya za kutosha. Sasa hizi wanataka kumnyanyasa huyu. Hili la kwako.
Yaani hizo ndizi sasa, hivyo viazi nilivyokuwa naletewa na hayo malori kama ndo nivitapike sasa, manake imekuwa masimango.
Sawa.
Nisiongee chochote, nisijambe, nisijikune, imekuwa baba yake, baba yake alifanya. Kwa hiyo kama alifanya nifanye nini?
Kwa kama alifanya, sasa hivi ni wakati wa kulipa fadhila.
Eti wakati wa kulipa fadhila.
Wewe usijizime data kabisa kwenye nyumba.
Data hii.
Huyu ndo tajiri kwenye nyumba.
Eti huyu ndo tajiri. Sikiliza, huyu si ndo anakupa kichwa eh? Sasa sikia, huyu shangazi yako eh, ndo wewe unamfuata mambo ya kula. Chochote kinachokuhusu huyu hapa, mimi kuanzia leo usinijue. Oya, yani usinijue. Wewe si ndo unajifanya kila kitu, ndo unajifanya wewe ndo mwamba. Basi kaa na huyu, zungumza naye chochote, mimi sitaki habari yako. Sitaki kusikia chochote.
Udugu haulazimishwi.
Ndio.
Pita kushoto nipite kulia.
Sawa.
Shinda mechi zako nishinde mechi zangu.
Tambe tu.
Oa sister, sema sister anazingua sana.
Umemwona huyu kavu kama kavu wengine. Na basi haina shida.
Kila mtu aleka bunyau.
Kwanza na kwa nini sisteri? Yaani mtu anakuita sisteri unakubali wewe, si mwanao yule anakuita shangazi.
Muache kijana afanye ujana. Wewe mbona ulipokuwa ujanani watu walikuwa wakuwekei kalikoni?
Ha. Haki ya Mungu pungasese na Mungu akikujalia kizazi ukapata mtoto wa kike, mimi nitakaa chini, nitanyoosha miguu, nitafurahia, nitapamba na kusherehekea. Maanake utazaa mtoto amekukopi kila kitu, mbwa wewe akili una.
Kwendaga kwa alokuambia na shida kupata mtoto nani? Hapa bado sana.
Na bado sana kweli watakuzaga.
Hapa ni kukilangisha tu.
We ngoja uzagamulie mpaka ujute, nakwambia, na mtoto utakuwa upati kweli wewe, kwa sababu mambo yakizidi, hey, kizazi kinasogea mbali.
Naanzaje kujuta? Mimi sijuti, wanajuta wao. Mimi michezo yangu midogo. Napanda juu afu nafanya kama naidondokea.
Dondokea mama, dondokea.
Ha. Wewe wataniwezea mie?
Ndugu yangu, unajua laana sio paka mzazi akwambie nakulaani, nimekupa laana kuanzia leo sio mwanangu. Eti mwanao kaenda kuuza nguo za baba yake za ulisi, yani nimekutana na rafiki yake kavaa juu mpaka chini nguo za marehemu kaka. Jamani, hivi kweli nguo za ulisi?
Sasa wewe ulitakaje? Ulitaka marehemu afufuke aje kuvaa zile nguo au ulitaka nini? Kwa mfano tuanzie kipengele hicho kwanza.
Kwani nyinyi kweli ni ndugu zangu kweli? Yaani wewe unaona ni sawa alivyouza nguo zile nguo za ulisi?
Labda tu nikwambie, mimi ndio nilomwambia akauze zile nguo za ulisi.
He.
Marehemu alinitokea ndotoni akaniambia nimwambie mtoto wake kauze nguo. Aya, kama alikuwa na losto ashinde kwenda kuuza nguo akaenda kuipuga misegela yake.
Pungasese unachanganyikiwa. Pungasese unachanganyikiwa na niambie mapema, hivi kuna muda unajisikia kama akili zako zinatoka eh? Hivi wewe kweli kabisa una support kwamba mtu akauze nguo za urithi? Alafu wewe ndo umemtuma kumbe. Sikia. Mimi sitaki shida na nyinyi. Hii nyumba sasa naona ishageuka uwanja wa vita. Kila siku ugomvi, sitaki. Pungasese, mchukue kijana wako muondoke.
Kama wewe ulishajua mimi zipe zipe, basi zipe zipe anamjua zipe zipe mwenzake. Kama wewe pia hii nyumba imekushinda, wewe ndio uchukue takataka zako uondoke. Hii nyumba sio ya kwako, hujaitakia shilingi 10 nyekundu.
We, kaka yangu mimi nilikuwa ndo kipenzi chake.
Alafu pia nikwambie, na mimi nikwambie tu maswala ya kumfanya huyo mtoto kama kipikipiki posta, kumtuangaisha, kumtuma juani mchana kweupe, mimi sitaki kabisa.
Unaniambia niende wapi? Kwa hiyo yule mtoto unamlea unataka awe naniliu yani. Yaani mtoto legelege, asitumwe, asielekezwe. Unamleaje wewe? Yaani nisimtume jua kali, si mtoto wa kiume yule. Acha mambo hayo.
Eti si mtume. Kama unaona rahisi kwenda kwa unapata kumtuma, si uende wewe, mbona unalazimisha nyota ugangani?
Au sio? Basi sawa. Nyinyi mnaniletea huni, yani mnajisahau kabisa kama mimi ndo nimeanza kuliona jua afu nyinyi ndo mkafuata. Yaani nyinyi bado kindagate watoto wadogo, nitawafundisha adabu. Afu hii nyumba mtaiona chungu. Afu ndo mtajiuliza alojenga hii nyumba mimi na yeye tumezaliwa tumbo moja au?
Pita kushoto bwana wewe, pita kushoto huko.
We usinisukume, yaani.
Unapanga masharti nyumba kama tupo kwa mganga, nyumba ya kwako hii. Yaani wewe umwache ule mtoto kabisa.
Na kwa taarifa yako leo nataka nikuibie.
Mimi nakwambia. Yaani ukiendelea kumuingia maungoni nitakupiga viganja.
Leo sasa nataka nikuibie siri.
Hey.
Nataka nikuibie siri. Mimi na marehemu kaka yangu ndo tumezaliwa baba mmoja. Wewe baba yako hatumjui. Ndio maana unaona sipigi kelele na wewe. Kwa hiyo mamlaka, hata yule mtoto yule kaka yangu hana uhakika kama ni wa kwake.
We nani unazungumza kama we DNA?
Ndio nakwambia hana uhakika.
We DNA?
Mi DNA, DA2, DA3, DA4 utajua hujui.
Unataka kuingia kwenye wewe ndo labda tukupime damu yako tujue damu yako umetokea wapi.
Oya, sikia shangazi. Hapo kwenyewe mwenyewe nimepata zangu kazi hapo kati misheni zangu. Huko na vipi naenda kanikapange.
Ukapange hapa. Chumba kipo hapa. Ulipii kodi. Kitu gani kinachokufanya uondoke?
Acha kumlemaza kijana huyu, mwache akajipange na maisha.
Eh? Muache au manyanyaso, unanyanyasika lakini usimwendekeze uchokola. Usiondoke hapa kwa ajili yake.
Wewe ukome, ushike adabu yako, usiniite michokola wewe. Unajua unanipanda kichwani na dharau zinakuzidi pungasese. Yaani mimi wewe chunga mdomo wako na maneno yako wewe.
Oko vipi mnanipa baraka zenu au vipi?
Haiwezekani, huwezi kuondoka. Utaishi hapa hivi unaweza unavyotegemea. Ukiondoka mimi hapa nitabaki na nani?
Mwanangu.
Wakati nishakuzoea shangazi yangu. Mimi ndio shangazi yako hapa. Unachokitaka nakupa. Inawezekana ukakaa hapa na ukaendelea kwenda kazini.
We, anachokitaka kati chakula nampa mimi. Sikiliza mwanangu, mimi nimekupa baraka zote na nitakutambikia. Unajua kikwetu tunatambikia na unga. Kwa hiyo nitakutambikia kabla hujaondoka mwanangu hapa, nikupe baraka zote uendako huko. Baba, maisha ni kupambana. Ukikaa hapa utalemaa. Yaani wewe utakuwa huwezi kufanya kazi yoyote. Mimi nakupa hongera sana mwanangu. Nakupa baraka zote baba.
Wewe, yani wewe jajia, baada ya umshauri asiondoke ndio kwanza unamshauri aondoke.
Akatangetango kakateseka kaishi kwenye mageto.
Akatangetanga amekwambia anaenda kutangatanga huyu. Mtu akaache kupambana na maisha yake, unatakiwa ujenge familia baba, unatakiwa
Jamani mimi jamani kakaangu ungefufuka basi hata kwa makaburi uje kujionea mambo yanaendelea.
Ah, uchimvi we, uchimvi uchulo.
Jamani mimi shangazi yangu hawezi kuondoka.
Mama mama mama. Mama uchulo. We Pungasese, mbona una uchulo wewe jamani?
Haiwezekani. Au mimi kwa sababu siku hizi nimechunda nikienda kudanga madanga sipati, sina hela ndio maana shangazi yangu anataka kunikimbia.
Analia na mengi. Mimi nafikiri unamlilia kakaangu kumbe. Kumbe unalia madanga. Mwanangu. Nimekupa baraka baba.
Hawezi kuondoka. Alafu wewe unataka kunipanda kichwani eh? Mimi kunipanda kichwani huwezi mpaka nikupandishe mwenyewe.
Sasa punguza moli. Unajua waga una jini la Kimasai likipanda.
Shangingi ya kisoda.
Oya sema nyinyi mnazingua fwile ile.
45. Skombiso. Wewe ndio ulosababisha mpaka nataka kuondoka, hawezi kuondoka yule.
Kwanza subiri kwanza. Kwa nini Skombiso kwanza? Yule ndo jina lake Skombiso siku hizi. Yaani una majina ya ajabu wewe.
Unajua mimi kupooza ndo kitu sipendi.
Ndio najua.
Alafu naona hapo unataka kuviamsha vilivyolala.
Acha tujiachie.
Wewe nikikuchekea utanipanda kichwani.
Ulikuwa unamlilia marehemu kweli au ulikuwa unalia kwamba madanga upate unachunda? Mungasese.
Kakaangu anateseka. Nasika kwa sababu yakaenda makaburi nikaenda kufa na kuzimu.
Hamna mwongo wewe umlili kaka.
Kaka.
Basi mdogo wangu twende nikakupikia ugali basi.
Kaka angalia huyu dada mkubwa alivyokuwa na roho mbaya jamani.
Ah, wewe nikakuoshe da unachunda sasa, twende twende basi basi.
Niache.
Basi.
Usinipandishe tena. Hawezi kuondoka.
Naona na bwanga lako kala pepe kale.
Pungasese. Punga. Pungasese. Binadamu hawana wema.
Wewe ungekuwa unaitaka radhi ya mama yako usingeenda kutembea na mume wa mtu. Unamjua mwanamke alivyokuwa mshirikina yule. Wameolewa wake wenza watatu, wameishindwa ndoa, wamekimbia. Wewe unataka ukajichomeke, na nasikia za chini chini eti yule mwanaume anataka kukuoa. Usiniletee balaa mama, usiniletee kulogwa.
Labda tu nikupe taarifa, vishindo vya matiti havishtui sidiria. Yaani yule mwanamke kama aliwaweza basi ni hao, sio kwangu mie. Wale si wameolewa wawili, mimi nakuwa watatu. Alafu wale wote wanaachika, naingia mimi naenda kutamba dada kwenye ndoa yangu. Fanya kama unaona.
Pungasese unalitafuta balaa wewe. Pungasese unanitafutia eka eka mimi ya kuanza kukupeleka kwa waganga mikoani. Pungasese usinitafutie shida. Naomba uachane na yule mwanaume. Naomba umwache mume wa mtu, usiniletee shida na yule mwanamke. Unajua tunavyoheshimiana. Sitaki balaa. Sitaki mama.
Wenye msuba. Hivi tangu lini tumeanza kupangiana mahusiano? Mimi mtoto mdogo unataka kuniingia maongoni eh? Sasa kwa taarifa yako unishtui wala unipandishe bipolar yangu.
Pungasese, kuna uchawi hautoki kwenye mwili, ukilogwa umelogwa mama. Kuna watu wanaojua uchawi haswa yule mwanamke mdogo wangu, wewe ndo bye bye. Yaani wewe mwaka huu utoboi. Kwa yule kisiki cha mpingo utoboi, utalitaja jina la mama yako la utoto.
Mie wakulogwa uchawi na ufuata hapo Morogoro nauli shilingi 7,000. Wewe atanilogea hapa ataniweza mie? Amna cha kunishtua wala kunirusha roho, cha kunirusha roho labda umeme tu. Siogopi dudu wala mende, ngoja nimfuate huko kwa mke mwenzangu.
We jamani punga nawe no so punga. No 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta.